Stori kubwa kwa sasa hivi ni matamasha mawili ambayo yanatikisa nchi ya Tanzania, anamaanisha Simba Day pamoja na Yanga Day. Of course jana tumeshuhudia Simba wakiweza kufanya tukio lao ambalo lime take attention kwa aina yake, na ilikuwa ni tukio zuri ambalo pengine kila mmoja, kila mwana Simba alilipenda na kila mdau wa mpira pia aliweza kulifurahia. Kulikuwa na performance nzuri kutoka kwa Alikiba pamoja na wasanii wengine, lakini kulikuwa na utambulisho wa wachezaji, lakini na the way ambavyo ubunifu mbalimbali kama ambavyo semaji aliweza kuingia katika uwanja na vitu vingine kama hivyo. So kwa generally ni kitu kizuri ambacho kimetokea, na vijembe vya hapa na pale, sijui supu za vibudu na vitu vingine, ili mradi kuweza tu kunogesha jambo lao. Lakini leo hii ni siku ya wananchi ambapo tunategemea kitu kikubwa zaidi ya kile cha jana, kutokana kwa timu hizi mbili kuna ushindani mkubwa ambao pengine unaendelea kutokana na kwamba kulitangazwa sold out ya Simba, lakini wananchi wakakataa. Lakini sasa hivi wanasema kwamba wananchi pia nao wako sold out na wana Simba wanakataa, na wanasema kwamba kuna tiketi za bure zinagawiwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mashindano, competition, na ni kitu kizuri ukiangalia kwenye soka letu kunakuwa na upinzani hapa na pale, maneno hapa na pale, lakini kikubwa tu ni amani ambayo inatakikana kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo leo ni siku ya wananchi ambapo watakwenda kufanya jambo lao na watatambulisha wachezaji mbalimbali ambao wamewasajili na ambao pia wapo ambao wameongezea mikataba and all that. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini kikubwa zaidi ambacho kimewashtua wengi ni kukosekana kwa Aishi Salum Manula kwenye kikosi cha Simba, ambapo jana kumetajwa listi nzima ya magolikipa. Magolikipa watatu wametambulishwa jana, Yubla Kredi Kamara, golikipa mpya Hussein Abel pamoja na Ali Salum Katoro, lakini Aishi Salum Manula ameshindwa kutambulishwa, na taarifa zikisema kwamba kumekuwa na migongano ya hapa na pale baina ya Simba pamoja na Aishi Manula kutokana na hiki ambacho kimetokea leo hii, na wanasema kwamba kesi yao inakwenda TFF na tayari wanasheria wameshaanza kazi kuweza kulishughulikia jambo hilo kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tusubiri tuone hatima ya Aishi Manula ndani ya Simba, na inasemekana kwamba hakupewa taarifa yoyote. Timu inakwenda Misri, inakwenda kambi, hakupewa taarifa yoyote, lakini timu pia inakwenda kufanya mazoezi, hakupewa taarifa mpaka timu inarejea. So hebu tuone ni kitu gani ambacho kitatokea hapo mbeleni kuhusiana na hilo. Kubwa zaidi ni Yanga Day, tuiangalie alafu tu drop the comment kuhusiana na tukio hili kubwa ambalo linakwenda kutokea nchini Tanzania. Hii ni NTV.